Kutunga kwa taratibu habari za mambo yale yaliyotimizwa katikati yetu, kama walivyotuhadithia wale waliokuwa mashahidi wenye kuyaona na watumishi wa lile neno toka mwanzo. Nimeona vema mimi nami, kwa kuwa nimejitafutia usahihi wa mambo hayo yote tangu mwanzo, kukuandikia kwa taratibu, Theofilo mtukufu, upate kujua hakika ya mambo yale uliyofundishwa. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya. Habari zake zikaenea katika nchi yote na kando kando. Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi. Na watu wote waliokuwamo katika sinagogi wakamkazia macho. Akaanza kuwaambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Neno la Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, kama nilivyodokeza mwanzoni mwa ibada hii mtakatifu kwamba leo tunaadhimisha Dominika ya neno la Mungu, ikiwa na madhumuni kabisa ya kutaka kutukumbusha sisi wa Kristo umuhimu wa neno la Mungu, umuhimu wa maandiko matakatifu, na hivyo kuweza kuyathamini, kutafuta kusikia neno hilo na kulishika. Na mwaka huu tunaongozwa na mstari ule wa 28 sura ya 11 ya Injili ya Luka, wanaheri wanaolisikia neno la Mungu na kulishika. Ndugu zangu, ili uweze kusikia neno la Mungu, manake lazima ulitafute. Huwezi tu ukasikia kwamba umekaa tu mahali fulani basi litatokea tu hilo neno. Lazima uanze kutengeneza wewe mwenyewe mazingira ya kulisikia hilo neno la Mungu. Nataka kusema nini katika hili? Ni kwamba ili kuweza kujiwekea au kujiweka tayari kupokea neno la Mungu, angalia ni mazingira gani wewe upo. Hauwezi ukasikia neno la Mungu katikati ya makelele mengi, ndugu zangu, katikati ya sauti nyingi, sauti nyingi za kiulimwengu. Na katika ukweli wote, sauti za kiulimwengu huwa zinatuadaa sana, huwa zinasikika vizuri kweli, huwa zinavutia. Katika mazingira kama hayo, hauwezi ukasema usikilize vyema neno la Mungu na kulielewa. Na hivyo basi, lazima mmoja mwenye hamu ya Neno la Mungu sawa sawa, atengeneze mazingira ya kulisikiliza neno hilo. Ndio maana kila Dominika tunakusanyika makanisani walau tusikie neno la Mungu. Kwenye mikusanyiko yetu ya jumuiya zetu mbalimbali tunakutanika huko tuweze kusikia hilo neno la Mungu. Manake lazima tulifuate, lazima tulipate. Na hata katika familia zetu, tunapotaka kusoma neno la Mungu hatuamui muda wowote ule. Labda pengine unasoma neno la Mungu huku TV inaongea, au unasoma neno la Mungu wakati huo pengine watoto wanacheza hapo nje. Huwa tunatafuta mazingira ambayo yatatengeneza hali ya utulivu na usikivu ili kumsikiliza Mungu anakwambia kitu gani. Pamoja na kutengeneza mazingira hayo, ndugu zangu, mmoja anapaswa kufunua moyo wake, kuruhusu Roho wa Mungu aweze kumuongoza. Tumeimba katika wimbo wa Zaburi kwamba Roho ndiyo inatupa uzima. Roho wa Mungu ndiye ambaye anatuwezesha kuweza kukaa na kutulia na kusikiliza neno la Mungu. Kwa maneno mengine, kabla hujaanza kusoma neno la Mungu, ndugu yangu, sali. Sio unachukua tu neno la Mungu, Biblia Takatifu, na kuanza kusoma. Sali, muombe Mungu aweze kumleta Roho wake Mtakatifu, ambaye Kristo mwenyewe katika Injili ya Yohane anasema atatukumbusha, atatuangazia, atatuonesha nini maana ya neno hilo ambalo wewe unalisoma. Lakini ndugu zangu, haishii tu kuandaa roho yako, kuandaa mazingira na kusoma neno hilo, bali kukaa chini na kutafakari na kujiuliza, neno hilo linaniambia nini katika maisha yangu? Neno hilo linaniambia nini katika maisha yangu? Ukisoma historia za watakatifu wa zamani, hasa wamonaki wale walikuwa wanaishi katika maisha ya kitawa, walikuwa na kitu kinaitwa Lectio Divina. Ulikuwa ni utaratibu ambao mmoja ana kila siku anasoma mstari fulani au sehemu fulani ya maandiko matakatifu, au anajipa muda wa kusikiliza neno hilo linaniambia nini katika maisha yangu, nitende kipi katika kile ambacho nakifanya, katika ile karama, katika ile namna ambayo Mwenyezi Mungu ametaka niishi. Je, neno hili linanielekeza nini? Yaani kuliacha neno hilo lizame, neno hilo liweze kuwa na nafasi katika maisha yako. Haya yote, ndugu zangu, yatatuwezesha kulisoma vizuri neno hilo, kulielewa, na itatupeleka katika jambo la pili tunalosisitiza Dominika hii ya leo, kulishika, yaani kuliishi hilo neno ambalo unaambiwa, hilo neno ambalo umelisikiliza. Ndugu zangu, tukiangalia masomo ya leo, hasa somo la kwanza la Injili, yanatuelezea namna fulani umuhimu wa kusikiliza hilo neno la Mungu. Tunaona Waisraeli wakiwa wameshatoka utumwani Babeli, wakiwa katika nchi yao, wanaomba neno la Mungu lisomwe mbele yao. Wanamuomba Ezra, huyu mwandishi, aweze kusoma neno la Mungu walisikilize. Na ndani mwake wanayapata maagizo ya Mungu, wanayapata maelekezo ya Mungu. Ni mfano kwetu sisi wa wale ambao wako tayari kulisikiliza hilo neno la Mungu. Utayari kusema Mungu ananiambia nini katika maisha yangu leo hii. Somo la Injili tunaona mambo mawili. Ile sehemu ya kwanza ni sehemu ambayo inafungua Injili ya Luka na inatuelezea waziwazi Umaana na asili ya chanzo cha hili neno tunalolisikiliza, kwamba ni neno ambalo linatoka kwa Mungu mwenyewe, ni neno ambalo linaandikwa kwa usahihi, ni neno ambalo kama tunavyosoma katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai kwamba ni neno ambalo linavuviwa kwa Roho Mtakatifu. Ingawa wanaoandika ni waandishi wa kawaida, ingawa wanaoandika ni wale wa binadamu kama sisi, lakini hawaandiki maneno yao, wanaandika yale waliovuviwa au walioelekezwa na Mwenyezi Mungu, ili liweze kuwa ni uongozi wetu, liweze kuwa ni kielelezo chetu, liweze kuwa ni njia yetu sisi, liweze kuwa ni taa yetu sisi. Na sehemu ya pili inamtaja Kristo kama utimilifu wa neno hilo. Tumehitimisha Injili ya leo. Leo hii maneno haya yametimia masikioni mwenu. Tukiangalia katika waraka wa Mtume Paulo, waraka kwa Waebrania sura ya kwanza aya ya kwanza inaelezea kwamba Kristo ni utimilifu wa yale ambayo Mwenyezi Mungu aliyazungumza zamani kupitia manabii, kupitia waandishi mbalimbali. Hayo aliyozungumza yanaonekana katika nafsi ya Kristo. Ndio maana tunamkiri na kumtamka Kristo kuwa ni neno la Mungu, ni ushuhuda, ni uthibitisho wa neno la Mungu, manake ni kitabu kinachotembea. Ndugu zangu, katika maisha tunayoishi leo hii ziko changamoto nyingi ambazo pengine hapa na pale zinaweza zikawa zinatuzuia au zinadhoofisha juhudi zetu za kuweza kulisikiliza vema neno la Mungu na kulipatia nafasi. La kwanza ni historia yetu sisi kama Wakatoliki. Kihistoria, Wakatoliki kwanza zamani walikuwa hata hawaruhusiwi kubeba Biblia, hata kumiliki Biblia ilikuwa hairuhusiwi. Lakini kulikuwa na sababu, haikuwa bure bure hivi hivi, ambayo tutakuja kuelezea katika sababu ya pili ambayo tunatuzuia ni kwamba katika historia ya kanisa huko nyuma kulitokea watu ambao walitumia vibaya neno la Mungu, na basi katika kuweza kuweka usalama na kufanya neno lisiweze kupindishwa, kanisa likaona hapana, wanaoruhusiwa ni wale ambao tu wamelielewa, wamesoma, wamejifunza vizuri kabisa seminarini, ndio ambao wanaruhusiwa kusoma neno la Mungu na kuwatafsiria watu wengine. Maamuzi hayo yalikuwa mema sana, kwa sababu yalitufanya tukalemaa, yalitufanya tukaona kwamba neno la Mungu sisi kazi yetu ni kulisikiliza tu, hatuna nafasi ya kutafakari. Tunashukuru baada ya mtaguso mkuu wa Vatikano, na hasa katika hati ile ilikuwa inaelezea neno la Mungu, Dei Verbum, walielezea vizuri kabisa na kuonyesha umuhimu wa kila mbatizwa, kila Mkristo kuweza kulikumbatia na kulifanya neno la Mungu kuwa ni sehemu ya maisha yake. Na hivyo sisi kama Wakristo bado wengi tuna athari ya mambo hayo, mwendo huo wa zamani, na kufikiri kwamba neno la Mungu tulisikilize kanisani tu au katika mihadhara fulani hapa na pale. Dominika ya leo tukumbuke wajibu wetu huo. Tujiulize sisi katika familia zetu, je, tunasoma neno la Mungu kwa pamoja au tunasubiri Dominika tu? Bahati nzuri siku hizi tunazo shajara zile tafakari nasi ambazo zina masomo ya kila siku, wakati ambao unajibidisha kuweza kupata walau nakala moja kwa ajili ya familia, ili kwamba kila siku katika familia tuweze kujua Mwenyezi Mungu anatuambia kitu gani. Hata kama unaona uvivu kubeba Biblia, lakini walau yako yale ambayo yameelekezwa katika shajara hizo.
Jikumbushe wajibu huu, ndugu zangu. Tutambue kwamba bila kuongozwa na neno hilo hatutajua Mungu anataka kutuambia kitu gani. Ndani yake kuna majibu ya mambo mengi na changamoto nyingi za kiimani. Tulione neno la Mungu kuwa ni sehemu muhimu na ya kwanza katika maisha yetu, katika Ukristo wetu. Changamoto ya pili, ndugu zangu, ni ile ambayo naweza kuita ni namna ya kutaka kulifanya neno la Mungu liendane na dunia. Leo hii ndugu zangu, sisi bila kujifahamu, tunajikuta badala ya kulitumia neno la Mungu kulisikiliza lituongoze maisha yetu, tunajikuta tunachukua tulichukua neno la Mungu liweze kuthibitisha kile tunachokifikiria sisi, ambayo si sawa sawa. Si sawa sawa. Yaani tunatumia neno la Mungu kama proof kwamba kuna maelezo haya na haya na haya na haya, neno la Mungu linasemaje kuthibitisha hilo. Maana tunaanza na mawazo yetu, tunaanza na maelekeo yetu. Maana tunajaribu kulifanya neno la kidunia zaidi kuliko kuwa neno la Mungu. Na kidogo kidogo mambo haya ndio yanatupeleka katika ile hali ya kutumia neno la Mungu katika hali ya ubishani na mashindano. Wote ni mashahidi, tunafahamu kwamba tukisema kitu fulani tunaambiwa nionyeshe imeandikwa wapi katika maandiko. Kanisa linafundisha hiki na hiki na hiki, maandiko yamesemaje? Wapi pameandikwa kwenye maandiko? Usijidanganye ndugu zangu, usifikiri kwamba hii liturujia ya kanisa ni kitu ambacho kimetupwa na mtu kutoka hewani. Kuanzia ishara ya msalaba mpaka neno na amani inatoka ndani ya neno la Mungu. Sala mbalimbali ndani ya kanisa, taratibu mbalimbali ndani ya kanisa, sheria nyingi ndani ya kanisa, zote zinaongozwa na neno la Mungu. Mimi kwa bahati mbaya sana najua ni udhaifu wangu, najitahidi kujiondoa, nashindwa. Mimi mtu aje kuuliza swali na kutaka nithibitishie katika maandiko, huwa simthibitishii. Sababu najua huyu ni mbishi, hataki kuelewa. Sababu kutumia neno la Mungu kwa ajili ya kuthibitisha kile unachokisema, maana tayari kwamba unatanguliza cha kwako kwanza, afu neno la Mungu lifuatane na hicho. Na kidogo kidogo unajikuta kwamba hata katika mambo mengi ndani ya imani yetu hatuongozwi na neno la Mungu, bali tunatumia neno la Mungu kama kuthibitisha au kuweza kupamba kile ambacho tunakifikiri sisi. Mwendo huo si sawa sawa. Nimesema kwa awali kwamba wamonaki, watawa wa zamani ni mfano kwetu. Walikuwa wanakaa wanasoma neno kwanza, alafu ndipo wanatengeneza mawazo yao, ndipo wanatengeneza kile wanachokifikiri baada ya kusoma neno la Mungu. Na hivyo inaleta maana ya maneno yale katika Mzaburi 119 aya ya 105, neno lako ni taa ya miguu yangu, ndio linaloongoza katika maisha yangu. Changamoto ya tatu, ndugu zangu, ni mwingiliano wa kijamii ambao kuna madhehebu mengi, kuna dini nyingi. Mwingiliano huu unatufanya tuweze kusikiliza sauti nyingi kutoka mahali pengi, na hata wakati wengine, hata wako wengine wanaotumia neno la Mungu wanatoa tafsiri zao wanazozitaka wao bila kuwa na usahihi. Ndugu zangu, yako madhehebu mengi ya Kikristo katikati yetu, lakini si yote ambayo yanalisoma neno la Mungu na kujifunza sawa sawa. Sio wote ambao wana shule za Biblia ambazo zinaelekeza nini maana neno la Mungu. Sababu neno la Mungu si la kusoma tu kama unavyosoma mstari umeandikwa hivi basi maana yake ni hivyo. Iko tafsiri yake, iko historia yake, iko maana yake ya kiroho. Sasa mchanganyiko huu wa madhehebu mbalimbali, mchanganyiko huu wa jamii wa dini mbalimbali unatuathiri sana. Na wakati mwingine unajikuta kwamba tunavutika zaidi kusikiliza yale ambayo yanatufurahisha tu.
Mara nyingi tunapenda kuona ile wanaita a gospel of prosperity, injili ya mafanikio, injili ya furaha tu. Na ndivyo mwanadamu anapenda kupata vitu vizuri, sababu hakuna mtu anayependa shida. Kuna mtu anataka shida, ndugu zangu? Hakuna mtu anayependa shida. Sasa wanaibuka wahubiri, wanaibuka madhehebu mbalimbali ambayo daima yanatupatia injili ambayo inatufurahisha tu. Njoni hapa mtapata kitu hiki, nendeni kule mtapata hivyo, fanyeni hivi, Mungu atakufanyia hivi. Atuhubiri, atuoneshi kwamba injili sio kwamba ukweli wa injili sio kwa wakati wote ni furaha, sio kwa wakati wote ni mafanikio tu yanayoonekana. Huko kuna kuanguka, kuna kusimama, kuna kwenda mbele. Unakuta watu wanaogopa kusema ukweli huo, na sababu unajua watu wanapenda kusikiliza mambo mazuri yanayovutia, mambo matamu. Basi lazima Biblia yote, hata pale ambapo tunahitaji mtu ajitoe sadaka, mtu aweze kujichubua, itapangwa pangwa ionekane kwamba sio hivyo, maana ni nyingine. Sasa hii inatupa changamoto sana. Hii inatufanya hata wakati mwingine tusiwezi kulielewa sawa sawa neno la Mungu. Ndugu zangu, tunapoadhimisha Dominika ya neno la Mungu, tuweze kuziona hizo changamoto tulizozitaja tatu mbele yetu. Na baada ya kuzitambua changamoto hizo, tuombe tuweze kuziepuka changamoto hizo, ili hatimaye tuweze kulipokea, tuweze kulisikiliza vema inavyostahili neno hili la Mungu. Katika Dominika hii, ndugu zangu, napenda kuhimiza mmoja mmoja au kwa pamoja katika familia zetu au jumuiya zetu, tujitengenezee utaratibu wa kusoma neno la Mungu, hata kama ni mstari mmoja, na kuweza kutafakari neno la Mungu. Kama nilivyosema, linalotuongoza katika Dominika ya mwaka huu ni kutoka Injili ya Luka sura ya 11 aya 28. Ni heri kulisikia neno la Mungu na kulishika. Tukitafakari sehemu hiyo, tunaona kwamba ni pale ambapo wale watu walipomuona Yesu anafanya miujiza mbalimbali, mama mmoja akaibuka na kusema, heri maziwa uliyanyonya. Maana anamsifia mama yake kwamba ni wa kipekee sana kuweza kumzaa mtoto hivi. Lakini Yesu anasema haina maana tu kwamba aliyenizaa, haina maana tu kwamba umenileta duniani. Cha muhimu na cha maana ni kulishika hilo neno la Mungu ambalo unalipokea. Basi tumetimishe tafakari yetu ya leo katika Dominika hii kujikumbusha wajibu huo kwamba tulishike neno la Mungu. Maana yake tuifanye hai imani yetu, kwamba kile tunachosikia kanisani, tunachokisikia katika redio na televisheni, tunachokisoma katika maandiko tukiwa nyumbani pekee, tukioneshe katika maisha yetu, kituongoze katika maisha yetu. Maanake tuishi imani yetu, maanake tulifanye neno hilo liwe hai. Na kama nilivyosema, uthibitisho wetu ni Kristo mwenyewe, ambao ni uthibitisho wa neno la Mungu linaloishi, linalotembea. Tuombe katika ibada ya Misa Takatifu. Mungu Mwenyezi atushushie Roho wake Mtakatifu, ambaye yuko katika somo la pili anatupatia mapaji mbalimbali. Basi katika kupokea mapaji hayo, atuongoze vile vile kuweza kuwa tayari kulisikiliza neno lake na kuweza kulishika katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo.